Kwamba tumekuwa na watu wanaoandika na wanaofanya kazi nzuri. Basi mwaka huu kama alivyosema katibu mtendaji, tunaendelea na jitihada hizi tukiamini kabisa kwamba lugha sio tu chombo cha mawasiliano, lugha ni silaha ya kutawala, na ya kwetu lazima tuyahifadhi na tuyalinde. Mnaweza mkajua ni kwa kiwango gani tunaathiriwa na lugha nyingine na nafasi ambazo lugha nyingine zinakuwa nayo kwenye kutufanya tupende kununua kitu fulani. Huwezi kusoma kitabu tuseme cha Kichina kama hujui Kichina, lakini iwapo unajua Kiingereza utachukua kitabu cha Kiingereza. Sasa ni wajibu wetu sisi kama Waswahili kuhakikisha tunatukuza kazi zetu. Ziko kazi kwa maelfu ambazo zimekuwa zikiandikwa tangu miaka ya 1700, lakini Waswahili wanawezekana kwamba hawajui. Mojawapo ya kazi kubwa ambayo APE Network inafanya ni kuzihuisha kazi hizi. Mwandishi nguli kama Euphrase Kezilahabi ameandika kazi kama Kichwa Maji, Dunia Uwanja wa Fujo, Rosa Mistika. Kazi hizi zimebaki kuwa ni masimulizi ya vichwa vya habari, lakini Waswahili hawazijui kazi hizi. Basi hizi ni baadhi ya kazi ambazo sisi tumezichapisha na tunaendelea kuzichapisha, tunazisambaza. Kazi za Shaaban Robert kama zilizo katika juzuu hii, kazi ya kwanza iliandikwa mwaka 1932, kazi makini sana, na unavyomsoma Shaaban Robert huwezi amini kwamba kazi hii unaoisoma ina takriban miaka 80 tangu imeandikwa, lakini labda sio wengi wetu wanaweza kuandika Kiswahili hicho. Basi tunaendelea na mashirikiano yetu na BAKITA katika kuhakikisha kazi za zamani zinalindwa na zinatunzwa na zinanadiwa. Tuna kampeni mbili ambazo tutazifanya kuu. Ya kwanza ni hiyo ya mguu kwa mguu katika kila ofisi, kuhakikisha viongozi Waswahili waliopo katika ardhi ya Uswahili na wenyewe ni mabalozi wa Uswahili wawe na vitabu. Hizi juzuu zitafika kwenye maofisi ya watendaji wakuu wa mashirika, zitafika kwenye maofisi ya watendaji wa serikali, ili tuamini kwamba wao wanavoshika lulu na ala kama hizi watahakikisha pia na wafanyakazi wengine na wenyewe wanaamini kwamba Kiswahili ni jambo la kujivunia. Lazima tupende vitu vyetu. Kwa hiyo tumeshirikiana na BAKITA kwenye hilo, tumeshirikiana pia na BAKITA katika kuandaa t-shirt ambazo watavaa vijana, na pia kama alivyosema katibu mtendaji, tunatoa pia zawadi ya vitabu takriban vitabu 300 kwa wale washiriki ambao watashinda pamoja na shule zao hapa Tanzania, Tanzania bara, lakini pia tutafanya hivyo kule Zanzibar, na tutafanya hivyo pia kule Komoro ambako pia kuna shindano kama hili ambalo ubalozi wa Tanzania Komoro ukishirikiana na BAKITA umeweka pia tukio kama hili la mashindano ya insha. Basi na kule pia tutanyoosha mkono wetu wa pongezi kwa wale washirika, tukitumia fursa hiyo kupeleka kazi za Watanzania nje ya Tanzania. Kama nilivyosema hapo awali, lugha sio tu chombo cha mawasiliano, lugha pia ni ala na silaha ambayo inaweza ikatumika kutawala na kupeleka maarifa yako na falsafa yako ulimwenguni. Hiyo ndio sababu kubwa kwa nini sisi tunaendelea kuchapisha kazi hizi, na tutaendelea kudumisha mashirikiano yetu na BAKITA na balozi wetu na wadau kama ninyi, ili kwa pamoja sio tu tuseme Kiswahili ni chetu, tuishi na kusababisha kwamba wote tujue Kiswahili ni chetu, tunakipenda, tunakienzi, tunakieneza ili tukitumie kutawala na kushawishi mahali mbalimbali ulimwenguni. Asante.